لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح رب الأملاك والروح، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها.
الرحمن الرحيم، الغفور الغفار، الوهاب الكريم، العزيز الجبار، العليم الحسيب، الحليم الرقيب، الظاهر الباطن، الرؤوف المجيب، العفو الرافع، التواب المانع، الفتاح الجامع، الضار النافع، الحكيم الخبير، السميع البصير، الحميد المحصي، العلي الكبير.
لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sifa zote njema anazistahiki Allah muumba ulimwengu na vilivyomo. Kisha swala na salamu zimfikie Hashimu pamoja na ali zake waliokarimu. Mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena tumepewa fursa na Mola Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kuungana pamoja na kujadili au kuendeleza msururu wa kipindi hiki, kipindi kikiwa ni TUMJUE Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama ada studioni ni mimi wako Suleiman Ali. Ikiwa hii leo ni siku pia ya wafati au shahada ya Bi Khadija alayha salam. Bi Khadija ambaye ni Ummul Mu'minin, mama ya waumini. Huyu ndiye mke aliyekuwa mke kipenzi sana kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bibi Khadija umuhimu wake tunautambua pale ambapo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema Uislamu umeenea kwa vitu viwili, na lau si vitu hivi viwili basi Uislamu ungekuwa hatunao tena au umeangamia. Alipoulizwa ni vitu gani, au katika riwaya anasema bimali Khadijatin, kwa mali ya Bibi Khadija, wa bisaifi Ali, na kwa upanga wa al-Imam Ali alayhi salam. Mali kama ada huwa ni sehemu ya mtihani sana, hasatan katika jamii zetu za siku hizi, ambapo ikiwa hasatan ni upande wa pili, na hata mababa siku hizi wamekuwa na matatizo ya mali, ya kwamba anataka zikusanye tu na familia yake isifaidike. Naam, katika ulimwengu huu wa kina dada feminist, ambao mali huwa ni mali yao, hata kukiwa na maslaha katika jamii wanajitahidi saa zingine wasitoe. Naam, katika zama hizo ilikuwa ni zama ambazo ni ngumu zaidi ya zama hizi, ambazo Nana Khadija si kwamba tu mtoto wa kike alikuwa akidhulumiwa kwamba anazikwa, bali hata kumiliki ilikuwa ni kazi, lakini Nana Khadija alikuwa ni mmiliki. Sasa mali hizi ambazo zilikuwa zimekusanywa kwa ugumu huu, aliweza akazichukua zote mali hizi na kumpa Bwana Mtume, akamwambia kwa kuwa wewe ni mume wangu na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, chukua mali zote zangu hizi uzifanye kama unavyotaka. Bwana Mtume anasema kwa mali hizi za Nana Khadija, ambayo dauri kubwa sana, na huyu ndo maana anakuwa katika wake wote wa Bwana Mtume, huyu ndiyo mke namba moja, huyu ndiye mke Mtume aliyempenda zaidi. Nana Khadija, Nana Aisha siku moja, yani kila siku alikuwa akimsikiza Mtume akisema kwamba mimi baada ya Khadija sijapewa mke tena. Nana Aisha akawa amepatwa na wivu, akasema na yule alikuwa ni kizere kwa mujibu wa riwaya, na sasa umepatiwa mimi ambaye kidogo ni msichana msichana. Bwana Mtume akamwambia taratibu, mahlan, kuwa na sehemu yako, kwa kuwa huyu ambaye ni Nana Khadija, huyu hakuna mke ambaye nimepewa kama yeye, na hakuna mke ambaye atakuwa ni zaidi ya yeye. Kwa hivyo huyu atakuwa ndio Ummul Mu'minin bora kabisa, na ni mama wa mwanamke bora kabisa ambaye ni Fatima, na ni mke wa Mtume, na juhudi zake ni kubwa. Kwa hakika tupate muda wa kumsoma Nana Khadija na tujaribu kuiga mafunzo yake ama mafunzo tunayopata kutoka kwake. Bila kupoteza muda, namuona shekhe ameshawasili kwenye studio. Tutapumzika kisha tutakuwa ni wenye kurudi baada ya mapumziko yasiyokuwa. Karibu mpenzi mtazamaji, kipindi ni TUMJUE Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama unavyoona shekhe ameshawasili katika studio zetu hizi. Tunajadili Burhanu Nadhm. Tulikuwa tumeangalia yani burhan ya inaonyesha kwamba katika kila mpangilio kuna aliyeipanga. Mfano mdogo ni ukipewa kitabu kimeandikwa kwa uzuri, mwandishi mzuri, mathalan aliyeaga dunia hivi karibuni Ken Walibora alikuwa amejulikana kwa kuandika vitabu vizuri. Kitabu cha Siku Njema ukikisoma unaona visa vimepangika vizuri na Kiswahili kimeshuka vizuri. Akili inakwambia kwamba kuna mwandishi aliyeandika kitabu hiki. Hata kama utapewa bila kava ya kwanza, lakini ukisoma utasema kuna mwandishi ambaye ni mahiri ameandika kitabu hiki, kwa kuwa kuna mpangilio na msururu. Mtoto akipewa kalamu aandike, hawezi akaandika kitabu wala aya au ibara moja ambayo itaeleweka. Kwa hivyo kitu ambacho kimepangika vizuri, kuna aliyekipanga ambaye ana akili, ambaye ana hikma, na hii ndio dalili ambayo tunasema kwamba ulimwengu umepangika. Kwa hivyo kuna ambaye amepanga. Na bila kupoteza muda namkaribisha shekhe tena katika studio hizi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naam, karibu tena katika studio hizi, tunafurahi kuwa nawe na inshallah saum iwe ni yenye kukubalika na ibada nyingine.
Asante, asante, mshukuru insha Allahu taala.
Naam.
Nawe pia tunakutakia pia saumu njema insha Allah.
Amin ya Allah.
Mwenyezi Mungu akujalie kheri na khidma hii ambayo unafanya kwa waumini waweze kupata maarifa na elimu insha Allah.
Naam. Inshallah.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Watazamaji wapenzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ni siku nyingine Mwenyezi Mungu ametupatia taufiki nyingine ya kuweza kukutana tena na kuzungumza kuhusu maarifa ya Mwenyezi Mungu, tuweze kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kumwabudu ipasavyo na tuweze kumfahamu ipasavyo. Nawapatia pia pole na taslia na tanzia kwa kunini, kwa kifo cha Bibi Khadija Al-Kubra alayha salam. Leo ni siku ya kukumbuka walivyoteswa na kutengwa na Makureishi mushirikina walipowekwa katika sehemu ambayo walikaa kwa muda mrefu, ikawa chakula hawakipati, na baadaye kutokana na mazito ambayo waliyopata Mtume pamoja na mke wake na familia yao na wengineo ambao wanatokana na Bani Hashim, na akafariki Bibi Khadijatul Kubra. Sasa tukiendelea na mazungumzo yetu ambayo tulikuwa twazungumzia leo, tunaingia kwenye bathi nyingine mpya. Tumemaliza dalili za kuthibitisha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu na tumeelewa ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo, na dalili za kuthibitisha ni kwamba fitra inathibitisha, na hata bila kuwa na dalili nyingine kila mtu fitra yake inamkubalia.
Naam. Mhm.
Pili, dalili nyingine ambayo tumetegemea ni dalili ya nadhm, dalili ya mpangilio, ya kwamba mpangilio wenyewe unaonyesha kwamba kitu kilicho na mpangilio hakiwezi kuwa kimejipatia mpangilio ule na nidhamu ambayo iliyoko ndani yake, ikiwa hasa ni vitu hivi vya mada ambavyo tunaviona, lazima kiwe kimepata nidhamu hii au mpangilio huu kwa kutokana na kitu kingine chenye ujuzi, chenye hikma, chenye nini uhai, na hicho kitu si chingine isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm.
Sasa tunatoka kwenye maudhui hiyo tunaingia kwenye maudhui mpya ambayo sasa hii maudhui ni ya kutaka kujua Mwenyezi Mungu yupo. Ndio tumejua yupo, ni wangapi?
Mhm.
Tunapoingia kwenye maudhui hii tunapata ya kwamba binadamu pamoja na kuwa wamemkubali Mwenyezi Mungu na ile hali ya kumkubali na hisia ya kuwekwa kwa Mwenyezi Mungu ipo na inadhihiri kwa watu toka mwanzo wa dunia mpaka sasa. Utakuta watu wamekuwa ni wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, na kila mmoja anatafuta njia zake za kuweza kumfikia Mwenyezi Mungu ambaye ni njia ya, yani ni mkamilifu kama vile tulivyosema pia, na ambaye ukamilifu wake hauna kifani. Sasa watu pamoja na hii hali utakuta kwamba wametofautiana, yani Katika kumfahamu Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu wakamfananisha Mwenyezi Mungu katika kufahamu kwao, wakamfananisha na binadamu mwenzao. Wakaona Mwenyezi Mungu ni kama binadamu, yani kwa vile hawamuoni, basi kwa hivyo wakaona ya kwamba labda binadamu, labda Mwenyezi Mungu ana sifa za kibinadamu kama vile wanavyomuona binadamu au kama wanavyoviona viumbe vingine. Na ndio sababu utakuta ya kwamba huyu akawa anamwabudu kwa njia hii, mwingine anamwabudu kwa njia hii, na wakawa wanatofautiana katika kumuomba ya kwamba Mungu ni mmoja au ni wawili au ni watatu. Sasa kwa hivyo wakampatia sifa za kibinadamu, sifa za viumbe, na ndiyo sababu kakuta wakawa wanamweka wakasema ya kwamba Mungu si mmoja, Mungu ni mingi, wengi. Na ndio unakuta hata katika Qur'an unakuta ya kwamba walipoona mitume au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi au hata mitume wengine, unakuta wale waliokuwa wakisikia kwamba huyu amekuja anadai ya kwamba Mungu ni mmoja, walikuwa wanashangaa, wanasema ajaala Allah alihatan ilahan wahida, yani amefanya miungu yote ameifanya ni Mungu mmoja. Yani wao wanaona haingii kwamba kwa nini wote anawanyima haki yao hao wengine, na akili zao wanaona ya kwamba lazima atakuwa ni miungu ni wengi. Kuna Mungu sijua wa mvua, Mungu wa sijui nini, wanaona sasa wanafanya vile sasa. Lakini Mwenyezi Mungu sio hivyo, na hizo tofauti ni kwa sababu ya kuwa labda mojawapo ni kwamba hawakufanya nini umakinifu katika kufikiria zaidi kuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo jambo la kumfahamu Mwenyezi Mungu si jambo ndogo. Mwenyezi Mungu kwa vile yeye yuko juu zaidi ya akili zetu, na ndio sababu unakuta labda hatumfahamu ipasavyo, kwa sababu yuko juu zaidi, sio kiumbe cha mada. Na binadamu mara nyingi kwa vile tunaamiliana zaidi na mada, sasa kwa hivyo tunapomhukumu tunamhukumu kimada, na ndio sababu unakuta hali ndio kama hizo. Na kumfahamu Mwenyezi Mungu kwa undani sana pia haiwezekani. Ndio tumeambiwa na kuna hadithi zile tulisema ya kwamba mtu anafaa kumjua Mwenyezi Mungu haki ya maarifa. Haki ya maarifa, tutakuja kujua haki ya maarifa ni vipi. Tunafaa kumjua Mwenyezi Mungu haki ya maarifa hata kwa kiwango kile cha kidogo. Lakini tunakuta pia Mtume pia anakuja kusema ya kwamba ma abadnaka haka maarifatik, ma arafnaka haka maarifatik, yani hatukuweza, madhumuni ya hadithi hiyo ya kwamba Mwenyezi Mungu hatukujua haki ya maarifa yako. Sasa hapo tunaambiwa lazima tumjue Mwenyezi Mungu haki ya maarifa, na huku Mtume anasema ya kwamba hatukukujua haki ya kukujua. Sasa ni nini sasa hizi zinapingana au vipi? La, ya kwamba maana yake ni kwamba haki ya maarifa ambayo tunatakana kujua, kuna kiwango ambacho tunafaa kufikia kumjua Mwenyezi Mungu. Milango haijafungwa ya maarifa yote, lakini pia milango yote ya maarifa ya kumjua Mwenyezi Mungu pia haijafunguliwa. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu sio kitu ambacho ni kina mipaka, kwa sababu kitu ambacho kina mahdudia, kina mipaka, ndicho waweza ukakinini, ukakiweza ukakizingira kimaarifa, ukakiona chote. Sasa hivi kwa mfano, kama sasa hivi taa yako unayomulika nayo, tuichukulie ndio taa ya maarifa, inapomulika kuna maeneo ambayo mwangaza unaingia, lakini sehemu nyingine zote ni giza. Sasa kwa mfano kama kwenye chumba, ikiwa unatumia mshumaa, ule mshumaa ambao unautumia utamulika sehemu hii, lakini kule kwenye chumba kingine kule ambako hakuna mshumaa ule haufikii miali yake, basi utakuwa huwezi kupata kuona vitu gani ambavyo viko ndani yake. Kwa hivyo kitu kile kinapokuwa ni kipana zaidi ya mwangaza, basi huwezi kukipata kiwango hicho. Utapata kiwango cha mwangaza ulioko, kiasi cha maarifa, kiasi cha huyu mwenye kupata maarifa ndio unapata. Kwa hivyo ni kama vile pia hata Qur'ani inaelezea ya kwamba mvua iliponyesha maji yakaenea kwenye ardhi, na fasalat audiyatum biqadariha, yani zile kila bonde kulingana na kiwango chake kilipata maji kwa saizi ile, na ikawa maji yale yamegawanyika kulingana na saizi ile. Kwa hivyo pia maarifa ya mtu vile vile yanaenda kufatana na kiwango chako
Cha kuhimili uwezo.
cha kuhimili. Asante, cha kuhimili yale maarifa, huwezi kupitisha zaidi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa kiwango, na ndio pia tunaona ya kwamba pia watu wanatofautiana katika maarifa ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu ambao maarifa yao yako juu zaidi kuliko wengine, wanafahamu zaidi walivyosoma, na kuna wengine la, maarifa yao ni kiwango kidogo.
Chache.
Sasa tukiingia kwenye mazungumzo yetu haya, na ni kwamba kitu ambacho labda tuweza kuzungumzia kuhusiana na maarifa kabla ya kuingia kwenye dalili na kuielewa sana kwa undani, ni kwamba kwanza kabisa Uislamu umetilia jambo la kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa, yani kwamba umoja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tauhid, kiasi kwamba hata dini ya Uislamu yenyewe inaitwa dini tauhid.
Naam.
Ni dini ya pekee ya tauhid ambayo inatilia umuhimu wa tauhid na kujiepusha na kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hata ingawa kuna dini nyinginezo ambazo zinaingia katika tauhid, zimeingia katika mambo ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu na vitu vingine na viumbe vyake.
Naam.
Sasa ala kuli hal, sasa tauhidi ni jambo ambalo muhimu sana kwenye Uislamu na maisha yetu yote yanabebwa na tauhid. Tauhid inaingia katika maisha yetu, yani katika tabia zetu, tauhid mpaka ingie ndani yake.
Naam.
Katika siasa zetu, siasa za Kiislamu zina misingi ya tauhid. Elimu zetu za iktisadi pia zina misingi ya tauhid. Kuna mambo yote, maisha yetu kwa ujumla yote yanaingia ya nini? Tauhid, wa tauhid.
Yanajengeka kwa msingi huu wa tauhid. Naam. Naomba ni kwamba tutakwenda katika mapumziko mafupi kisha tutakuwa ni wenye kurejea insha Allah. Usiondoke mpenzi mtazamaji, ni baada ya muda usiokuwa mrefu, muda katiti kabisa, tutakuwa ni wenye kurudi. Karibu katika awamu ya pili ya kipindi hiki. Kipindi ni TUMJUE Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pamoja nasi kwenye studio ni shekhe wetu Sheikh Salim Mwega ambaye anaendelea kutuendelezea, ambaye anatuendelezea bahthi hii, bahthi ikiwa ni tauhid au kupokesha Mwenyezi Mungu au Mwenyezi Mungu mmoja kama msingi wa Uislamu, na ni jinsi gani tunathibitisha kwamba ni mmoja tu na sio wengi. Inshallah, karibu tena.
Asante. Tukiendelea pia na mazungumzo kama tulivyosema, na vile umesema kwamba ndio msingi wa kwanza katika Uislamu, tauhid, na ni msingi ambao ni muhimu na ni msingi ambao unaingia katika misingi yote hii mingine.
Mhm. Naam.
Yani bila msingi huu misingi hii mingine haina. Yani hata katika misingi ya akida unakuta ya kwamba msingi wa pili kwa mfano uadilifu wa Mwenyezi Mungu ambao unategemea pia tauhid.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pia tunarudi pia kwa upande wa msingi wa utume, nubuwa ni msingi wa tatu katika akida ambao pia unategemea kurudi kwenye tauhid.
Mhm. Mhm. Naam.
Misingi ule umejengeka kwa misingi hiyo. Tukirudi kwenye msingi wa uimamu pia umejengeka kwa tauhid, na bila kuwepo katika msingi huu basi itakuwa tena si katika dini ya Uislamu.
Mhm. Mhm. Sio, naam.
Na msingi wa kiama pia umejengeka na tauhid.
Mhm.
Tukirudi pia katika mambo haya mengine ya kifikhi ya nini, yote yamejengeka kwenye tauhid.
Mhm.
Kwa hivyo tauhid ni kitu muhimu sana pia. Bali tukitoa maelezo pia mengine ni kwamba mafanikio ya binadamu hawezi kufanikiwa ila kwa tauhid.
Naam.
Na hili jambo kama vile maulama pia baadhi wameelezea pia, kama pia tunaporudi kwenye tafsiri ya Al-Mizan, Sayyid Tabatabai pia anaelezea na kutoa dalili hizi.
Mhm.
Tutaelezea hii dalili ya kuthibitisha ya kwamba mafanikio ya binadamu ni mpaka yawe na tauhid.
Mhm.
Hawezi kufanikiwa bila tauhid.
Kuna tauhid.
Yani binadamu tunaposema, yani binadamu kama jamii ya kibinadamu. Ndio. Sasa tukirudi kwenye misingi ambayo inathibitisha ya kwamba saada na mafanikio ya binadamu yanatokana, yani lazima kuwe na tauhidi ndani yake, ni kwamba msingi wa kwanza ambao tutaelezea au nukta ya kwanza ambayo tutaelezea, kwa sababu itakuwa katika nukta kama 5 6 hivi ambazo ndio mpaka kufikia natija ya kwanza.
Mhm.
Kwa hivyo sasa hivi tunazungumzia ya kwamba kuthibitisha ya kwamba mafanikio ya binadamu wote kwa ujumla hayawezi kupatikana isipokuwa kwa tauhid, kwa tauhid.
Tauhid. Naam.
Jambo la kwanza, nukta ya kwanza ni kwamba ukamilifu wa binadamu, yani mtu kufikia perfection ya kijamii katika jamii, haiwezekani binadamu yeye mwenyewe katika peke yake aweze atafikia ukamilifu katika hapa duniani pia.
Mhm.
Hapa hapa duniani hatuzungumzi kuhusu maisha ya baadaye, hapa hapa duniani hawezi kufanikiwa au kupata ukamilifu wake bila ya kushirikiana na binadamu mwenzake, yani katika jamii.
Mhm.
Yani binadamu awe ni lazima awe katika jamii ndio aweze kufanikiwa au kukamilika,
Kupata mafanikio. Hawezi kuishi peke yake na aweze kuwa na uwezo wa kupata kufaulu katika ulimwengu, kwa sababu anahitajia.
bali haja zake yani.
Naam.
Asante, anahitajia haja zake zile haziwezi kupatikana ila kwa kupitia wenzake pamoja na jamii pamoja.
Mhm. Wenzake. Mhm.
Hilo ni jambo ambalo ni muhimu, na pia tunakuta ya kwamba binadamu kimaumbile yeye tunasema al-insanu madaniyun bitab'a au bilfitra.
Mhm.
Tab'a yani bilfitra, yani binadamu ni mwenye kuishi kwenye jamii kimaumbile, kifitra.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ye ni maumbile yake ya kwamba hawezi kuishi peke yake, yani katika fitra yake ni kwamba anahitajia kuishi na wenzake.
Naam.
Hapa hatuna dalili ya kuthibitisha jambo hilo kimaelezo kwa mapana, lakini ni jambo ambalo limefikiwa na wasomi, wawe ni Waislamu au si Waislamu, wanakubaliana ya kwamba binadamu lazima aishi kwa nini, ni madani.
Mhm. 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 Mhm.
Na ndio sababu hata neno hili ambalo linatumika ni madaniyun. Madaniyun ni ile kukaa katika Madina, yani watu wanaishi kwenye mji, yani binadamu hawezi kukaa bila kukaa kwenye mji kwa pamoja.
Mhm. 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 Mhm.
Kifitra lazima aishi na pamoja na mwenzake.
Mhm.
Mwanzo tukiangalia kivipi, mwanzo mwenyewe kimaumbile tunaona ya kwamba ameumba akiwa ni mwanaume na mwanamke,
Mhm. Mhm.
Binadamu khalaqnau min dhakarin wa untha, wawili hawa.
Wa untha. Mhm.
Sasa ukiangalia hawawezi kukaa huyu akae hivi kimaumbile na huyu akae hivi, lazima watakuwa watakusanyika pamoja waishi kulingana kimaumbile.
Mhm.
Mwenyezi Mungu kuna haja zile ambazo wako nazo za kigharidha na za kifitra ambazo na wanakamilishana nazo, na hiyo hiyo ndio inatengeza kizazi na inatengeza familia, na nje ya familia inatengeza kaumu, na kaumu pia ndio inatengeza mji, yani watu wanatengeza nini?
Naam. Mhm. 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 Familia. Mhm. Mhm.
Familia. Alafu neno hili hata ndio tunaweza tamaddun, yani binadamu wanasema ni mutamaddin kwa Kiarabu, yani kwamba anaishi kwenye Madina.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na neno hili ndio wanasema ya kwamba wanatumia neno hili la tamaddun, yani kwamba kwa Kiingereza wanatumia neno la ni civilized, yani anaishi katika civil life, yani ni mtu ambaye niko katika ujamii, yani Madina.
Mhm. Civilized. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa civilization kikweli ni kwamba wao wanasema hao mtu amekuwa civilized, amekuwa yani ni kana kwamba alikuwa anaishi, kila mtu alikuwa anaishi peke yake, alafu sasa wamekuwa civilized wakakuja kunini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini tunakuta kwamba binadamu toka mazamani, toka mwanzo alikuwa civilized, yani alikuwa na civil, so yani alikuwa anakaa katika society, katika nini, katika Madina.
Mhm. Mhm. Yaani nature yake ni kuwa civilized kuanzia mwanzo. Mhm.
Ndio neno la Kiarabu kuna nini, wanatofautisha baina ya tamaddun na hadhara.
Mhm. Mhm.
Yani binadamu alikuwa Madina, ndio tamaduni iko, lakini kuna nini hadhara, yani kwamba sasa yeye ndio sasa wanaposema civilization kule sisi huwa tunasema hadhara, yani kwamba amekuwa ni wa kisasa zaidi, amekuwa hadhir zaidi kwa upande, yani amesonga mbele,
Mhm. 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 Amepata maendeleo.
maendeleo haya.
Mhm.
Sasa ndio tofauti. Sasa ndio tunasema binadamu ni madani bitabi, anaishi kwa pamoja na binadamu wengine, na hii ni maumbile. Hii nukta ya kwanza, tukiunganisha na pia kwamba binadamu yeye ana sifa nyingine ambayo ana karihatul istikhdam, yani kimaumbile kivile ilivyo ni kwamba yeye binadamu ili kufikia ukamilifu wake anaokusudia, chochote kile ambacho kiko njiani mwake anakitumia, anakitumikiza katika kufikia haja zake zile za kukamilika.
Mhm. Malengo. Mhm.
Kwa hivyo hiyo ndio haja ya kila mtu. Kila mtu ni ada ya kila mtu ambaye yuko katika maumbile yake. Kwa hivyo kuna binadamu wanaishi pamoja, na pia binadamu ana haja ile, anatumikiza chochote kile ambacho kitakuwepo, hata kama ni binadamu mwenzake atamtumikiza ili kufikia ukamilifu wake.
Ukamilifu wake. Mhm.
Tukiendelea, nukta ya pili ni kwamba ni Tuna haja ya kuwepo na kanuni ambazo za uadilifu. Hiyo ni nukta ya pili, zenye uadilifu ndani. Kwa nini? Kwa sababu binadamu maadamu yuko na sifa hii ya karihatul istikhdam, kutumia watu wengine, kutumia vitu vingine vyote hizi kuweze kufikia. Sasa hapo utakuta ya kwamba mwenye nguvu atamtumia yule ambaye hana nguvu, adhaifu ataumia. Kwa hivyo kwa njia hii kutakuwa kuna dhulma itatokezea kutokana na hali yake ile ya kariha ile ambayo iko nayo ya istikhdam, kuwatumia wengine. Kwa hivyo dhulma itatokezea.
Ndio katika biology ilikuwa ikiitwa survival for the fittest, law of the jungle. Yule ambaye ana uwezo zaidi ndio anayebakia.
Ndio anamiliki ana nini. Hata wanyama pia tunakuta pia kwenye jungle ndio hivyo hivyo, wale wenye nguvu ndio wana nini, wala wengine, wale madhaifu wanabaki.
Anabakia. Waswahili wanasema mwenye nguvu mpishe.
Mpishe. Sasa
Vijana wanasema usipompisha atapita na wewe. Naam.
maal asaf ndio hali iliyoko kwenye nini. Sasa katika ulimwengu ambao usiokuwa na, ndio wanasema pia kuunganisha na hiyo maisha ya binadamu, ikiwa haina sheria atakuwa ni kama anaishi kwenye nini, kwenye jungle.
Jangwa.
Sasa ndio hivyo, tunahitaji sheria ambazo zitaweza kuhifadhi mtu haki yake na kuepusha na dhulma. Nukta ya pili. Nukta ya tatu ni kwamba hii hali ya kuweza kuweka kanuni, ni nani anafaa kuweka kanuni? Yani inahitaji kuwe kuna mwenye uwezo wa kuweka kanuni hafaidiki na zile kanuni na wala hadhuriki na zile kanuni, kwa sababu yule mwenye kuweka zile kanuni akiwa atakuwa ni binadamu mwenyewe, basi atakuwa bado anazitumia kudhulumu mwenzake. Na pia ni lazima huyu ambaye ni mjuzi mwenye kuweka kanuni awe ana ujuzi wa kujua makosa na mkosaji yukoje, na pia hii sheria pia kanuni iwe na vitu kanuni ndani yake, wanaita kanuni jazai. Kanuni ndiyo imewekwa ya kwamba mtu asifanye hivi, lakini ndani yake kuna kanuni zile za kulipizia kwamba ukifanya hivi utalipiziwa, yani adhabu utapata, na ukifanya hivi kuna tashwiq, kuna tashjia ya kwamba wewe utalipwa kizuri kwa njia hii. Sasa kwa hivyo kuna kuwapa moyo watendaji na kuwavunja moyo waovu wenye kutaka kufanya. Kwa hivyo hiyo, na yule ambaye anaweza kufanya hivi si binadamu, itabidi mwingine ambaye atakuwa hawezi kunini. Kwa hivyo kwa njia hii tunakuta nukta hii inatuletea nukta ya nne ambayo ni kwamba hizi kanuni ili ziwe sawa inabidi ziwe kuna yule ambaye atatengeza.
Naam.
Nukta ya nne ni kwamba hizi kanuni pia haziwezi kufanya kazi ipasavyo ikiwa yule ambaye hata kutekeleza, wenye kutekeleza haziwezi kuhifadhika kwa mtu ambaye labda atakuwa yuko mbali na nguvu za sheria.
Naam.
Yani kwa mfano kama sasa hivi akiwa peke yake bado atavunja sheria kwa sababu ya kwamba mkono wa sheria hauko karibu naye.
Naam.
Kwa hivyo kunahitaji nini? Kuwe na nini vitu ambavyo vinamzuia hata akiwa peke yake, na ni kitu gani ambacho kitamfaa kinaweza ni akhlaq. Akhlaq, tabia njema, kwa sababu akhlaq au tabia njema ni ile nguvu ya nafsi ya kwamba mtu mwenyewe anakuwa ni mwenye kujicontrol, anaweza kujizuia kufanya jambo lile.
Naam.
Yani sio sheria ndio inakuwa, wakati sheria iko juu ina nguvu, wakati huo ndio anatekeleza yeye mwenyewe, awe ndani yake awe ana uwezo wa kutekeleza.
Naam.
Lakini nukta ya tano ambayo ipo ni kwamba
Naam, naashiria kwamba muda.
unakwisha.
Naam.
Basi mimi naomba tu nimalizie hii sehemu kwa sababu sasa la sivyo tutakuwa tumebaki hatujamaliza, tuchukue natija.
Naam. Aha.
Hii inatufungulia nukta ya tano ya kwamba nukta ya tano inasema ya kwamba kufatana na vile ilivyo ni kwamba hii pia tabia njema kando na sheria, yani sheria inahitajika na tabia pia inahitajika. Sheria kwa sababu tabia inamhukumu mtu ama inamtawala mtu ndani ya nafsi yake. Sheria inamtawala nje, yani kwamba unahofia usiadhibiwe, unatamani kulipwa malipo haya, lakini akhlaq pia ile ni malaka, ni ile nguvu ya nafsi mtu anakuwa ameipata ya uzoefu wa kutenda kitendo kile, na ukawa unatekeleza, nafsi yako ndio inatekeleza bila kulazimishwa. Sasa lakini tukirudi nukta ya nne ni kwamba hii akhlaki pia ambayo ni tabia njema haitoshelezi ikiwa ile akhlaki njema itakuwa misingi yake sio ya tauhid, sio ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwa sababu ikiwa ni akhlaki ambayo inatokana na binadamu, yani itakuwa mtu anafanya jambo lile kwa sababu ya kuwa anapendezwa, anabaki jina lake libaki kwenye historia, aweze kusifiwa na watu wengine, aweze hayo ndio atakuwa anatekeleza.
Naam.
Lakini sasa je, itamzuia mtu anapokuwa kwenye siri kutofanya kiovu wakati hakuna mtu anamuona? Haiwezi kumzuia. Sasa kitu ambacho kinachoweza kumzuia na akhlaq ni akhlaq ambayo imetokana, imejengeka kwa maarifa ya Mwenyezi Mungu, ya kumjua Mwenyezi Mungu, ya kwamba Mwenyezi Mungu anamuona, yuko kila mahali na ana nini, atamlipa pia kwa hayo.
Naam.
Sasa itikadi hii ya tauhidi peke yake ndio inaweza kumletea mafanikio binadamu. Kwa hivyo tauhidi peke yake ndio inaweza kumtengezea mtu maisha yake, binadamu kwa ujumla na nchi pia kwa ujumla, ili watu wawe salama na kutoacha na kutofanya maasi.
Naam.
Naam.
Hapa duniani na kesho akhera. Naam, tunakushukuru kwa kuwa muda ndio umeshatupa kisogo, hatutaweza kuendelea, lakini inshallah katika kipindi cha kesho tutaweza kujadili kwa mapana, Mola akitupa taufiki inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo hatuna budi ila kukuaga kwa sababu tumeambiwa muda hatuna tena. Tunakutakia saumu makbul na tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح رب الأملاك والروح. لله الأسماء الحسنى ندعوه بها.
الرحمن الرحيم، الغفور الغفار، الوهاب الكريم، العزيز الجبار، العليم الحسيب، الحليم الرقيب، الظاهر الباطن، الرؤوف المجيب، العفو الرافع، التواب المانع، الفتاح الجامع، الضار النافع، الحكيم الخبير، السميع البصير، الحميد المحصي، العلي الكبير.
الأسماء الحسنى.